Serikali ya Marekani imesema Tanzania ni nchi thabiti na yenye utulivu miongoni mwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, imesema itaendeleza ushirikiano chanya wa muda mrefu baina ya nchi mbili hizo. Balozi Dr. Donald John Wright, balozi mpya wa Tanzania anayechukua nafasi ya aliyekuwa kaimu balozi wa nchi hiyo nchini Balozi Dr. Amy Peterson, ametoa msimamo huo wa Marekani mara baada ya kuwasilisha hati ya utambulisho wa kazi yake hiyo mpya nchini kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika hatua nyingine, Balozi Wright ameimwagia sifa Tanzania kuwa ni nchi ya kidemokrasia, kauli chungu na yenye kufadhaisha kwa baadhi ya wanasiasa na wanaharakati wanaovumisha na kuituhumu Tanzania kuwa si nchi ya kidemokrasia.
The United States sees this country as a steady, stable democracy in East Africa, a source of a strong bilateral relationship with the United States, one that we have worked very closely with in the past, and one we hope to continue to work very strongly with moving forward. We want a very strong bilateral relationship with the government and the country of Tanzania.
Balozi Donald John Wright aliyeapishwa kuwa balozi wa Tanzania jijini Washington Aprili 2 mwaka huu, kabla ya kuwa mtumishi wa umma kwa zaidi ya miaka 20, amekuwa akijihusisha na tiba za familia na afya mahala pa kazi katika jimbo la nyumbani kwake la Texas nchini Marekani. Ameambatana na mke wake Keti hapa nchini. Kutoka Dodoma, Fred Mwanjala, Maelezo TV.